Bwana Amani na funga ya uongo. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa leo tumekuletea simulizi ya Bwana Amani na funga yake ya wizi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Bwana Amani alijulikana sana katika mtaa wa Mivumoni kwa hulka yake ya kipekee. Alichukia kufunga. Kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kulalamika na wa mwisho kulaumu. Wakati familia yake yote ilikuwa ikifurahia baraka za saumu, yeye alikuwa anajiona kama mateka wa sheria isiyovumilika. Jamani, tunajitesa tu. Mungu mwenyewe anajua tumenyooka, sasa kwa nini tusifurahie chakula? Aliwahi kusema siku moja wakati mke wake, Bi Rehema, alipokuwa akifungua daku. Lakini kwa heshima ya familia, Amani alijifanya kufunga. Nyumbani alikuwa akijifanya dhaifu, akitembea taratibu huku akishika tumbo kama mtu aliyepoteza nguvu zote. Mke wake na watoto wake waliamini kuwa naye alikuwa anajitahidi kuvumilia kama wao. Ila ukweli ni kwamba Bwana Amani alikuwa na mbinu nyingi za kula kisiri. Alipokuwa akitoka kwenda kazini, angefika hotelini kwanza. Kama ni asubuhi, basi atajifanya kuwa ana kazi ya haraka, halafu ataingia mgahawa wa jirani na kuagiza chai na chapati mbili za moto. "Bro, weka nyama choma pembeni na kuja kuchukua mchana," alikuwa akimwambia mhudumu wa hoteli huku akifuta mdomo wake kwa leso. Huko kazini, alijifanya yuko dhaifu ili asije akashukiwa na wafanyakazi wenzake. "Jamani, kazi leo ngumu kweli. Sijui mwili wangu hauna nguvu kabisa," alisema huku akipiga miayo ya bandia. Wenzake walimhurumia, wakidhani kwamba alikuwa anapambana na majaribu ya saumu. Lakini ukweli ni kwamba kila baada ya saa moja, Amani alikuwa akijifungia ofisini na kula biskuti na juice aliyoficha kwenye draw. Tamaa iliyozidi kiasi. Siku moja, tamaa ilimzidi. Alijua kwamba jioni mkewe angemwandalia futari nyumbani, lakini bado alihisi haja ya kula chakula kizito mapema. Akaamua kwenda katika hoteli mpya iliyokuwa inatoa ofa ya chakula cha mchana kwa bei nafuu. Alipofika, alikaa mezani kwa furaha. "Lete wali, samaki wa kukaanga na juisi ya passion," aliagiza kwa sauti ya kujiamini. Mhudumu alimsikiliza kwa makini, kisha akamwambia kwa heshima, "Samahani mzee, lakini hoteli yetu inatoa chakula cha mchana kwa wasioswali magharibi pekee. Wengine wanakuja jioni kwa futari." Amani alishtuka, akatabasamu kwa aibu, kisha akasema, "Ah, nilimaanisha nachukua kwa take away." Lakini bahati mbaya, aliposimama kulipa, kofia aliyovaa iliteleza na kuanguka, ikimwacha wazi. Kwa mshangao wake, mezani karibu na dirisha walikaa majirani zake wanne, wakiangalia moja kwa moja chakula alichoagiza. Amani, kumbe saumu yako ni ya kutegemea sehemu," mmoja wao aliuliza huku akicheka. Amani hakujua la kusema. Alibeba chakula chake haraka, lakini kabla hajafika mlangoni, aliteleza na kuanguka. Sahani yote ya wali na samaki ikamwagikia kwenye suruali yake. Hoteli nzima ililipuka kwa kicheko. Amani alijua siri yake imevuja. Habari zilimfikia mkewe, na aliporudi nyumbani, Bi Rehema alikuwa amekaa sebuleni, huku watoto wake wakimwangalia kwa macho ya mshangao. "Baba, mama amesema kesho wewe utapika futari," mtoto wake wa kwanza alitangaza kwa furaha. Amani alijua hana pa kukimbilia. Alikaa kimya huku akijua kuwa safari yake ya kula kisiri imefika mwisho. Na kuanzia siku hiyo, hata kama bado aliona kufunga ni mateso, hakuthubutu tena kula hadharani mchana wa Ramadhani. Hakika, funzo kuu tunalopata ni kwamba unafiki na udanganyifu huishia kufichuka na kuleta aibu. Bwana Amani alijifanya kufunga huku akila kisiri, lakini tamaa yake ilimponza na kumfanya adhihakiwe hadharani. Pia inatufundisha kuwa kushiriki ibada kwa uaminifu na moyo mmoja ni bora kuliko kuigiza kwa ajili ya jamii. Umeionaje hii mpenzi mtazamaji? Usisite kuacha komenti yako na kusubscribe channel yetu kwa mara nyingine uwe wa kwanza kupata simulizi pamoja na movies tunazotoa kila siku.
Unafiki na udanganyifu isha kufichuka na kuleta aibu. Bwana Amani alijifanya kufunga huko kila kisiri, lakini tamaa yake ilimponza na kumfanya adhihakiwe hadharani. Pia inatufundisha kuwa kushiriki ibada kwa uaminifu na moyo mmoja ni bora kuliko kuigiza kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya jamii, ya ajili ya jamii.